Akiwala mbele ya Mungu nakuomba tu nisamee mbele ya Mungu.
Msamehe.
Najua nilikosea, najua hata mimi ni mtoto wangu. Naomba tu mnisamee tafadhali bro. Haki mnisaidie kuomba msamaha tu walai. Haki mimi na mtoto wangu nimekubali. Tafadhali nimekubali haki walai. Haki nimekubali kumpeleka hata usi. Tutajaribu kutafuta mbinu yote ili atibike kama itawezekana. Na nimekubali kusimama na wewe kwa kila wakati. Tafadhali Judy, usilie tafadhali. Mimi ndio niko na uchungu.
Msikize.
Imenisumbua maishani mwangu walai mbele ya Mungu.
Bwana yako nawezi kudanganya.
Tafadhali bro unisaidie walai.
Why did you decide kuwaruka kwanza for the first from the
There was a certain issues ilikuwa inanisumbua akili. Singeweza kumdanganya vile maneno inaendelea.
Nimetoka far na my husband. Tulikuwa chini tukijuana, tulikuwa poa kabisa. 'Cause mpaka unaona tukafanikiwa tukaenda nje kufanya job zetu, tulikuwa tu poa.
Yes, Canada.
But unajua sijui kama ni mali iliingia mingi ama ni nini. So mtoto wetu all of a sudden akaanza kugonjeka. Alikuwa anasoma, alikuwa poa. She's very intelligent boy. So akaanza kugonjeka kulingana na condition yake, my husband akaniacha.
Yani you just leave a person just because ako in a condition kama hiyo, kusema ukweli.
Songa, songa huko. Songa unaniboa hata. Songa huko.
Tafadhali bro. You are a man.
Sasa anaenda wapi huyu?
Kiti inakuanga yangu Hii ni kiti yangu, mtu akae na huko kwenye anataka.
Ananiharibia starehe zangu. I have my wives here. These are my wives. I have two ladies here. Mimi sijui huyo.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Eh?
Ni kama ajui.
Ah. Mimi huyo ametoka wapi?
Kwanza ni mimi hata nashangaa kwa wapi.
Toka na mtoto wako huyo mwenye unasema ati ni wako. Mimi sijui mtoto. Kaendeni huko. Nenda mbali.
Bro, tafadhali.
I don't want your issue anymore. Maneno yako sitaki maishani mwangu. No, Mungu gani? Hata mimi naomba Mungu.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnafanya jinsi mtamu. By the way, kwa kweli mambo mengi sana yamehappen, ila sasa kusukuma na kujua ukweli na kila kitu kiwe sawa ndio kitu ambacho mimi kwa kweli napenda. Ukimwangalia Jayden, sio furaha yetu kumweka kwenye kamera. Najua kabisa mta complain mbona Jayden anamweka kwenye kamera. Ndio pia nyinyi mumuone hali aliyonayo. Unaelewa? Hali aliyonayo. Na pia naamini kabisa mkimuona mnazidi kumuonea huruma na mnazidi kumuombea, si ndio? The more mnamuombea, the more Mwenyezi Mungu anaguza roho yake. Na najua kabisa mnasema daktari amsaidie. Lazima tuweze kufuata utaratibu. Na nilisema hivi, Mungu kama ni kitu ambacho alirushiwa na roho ya kibinadamu atakuwa sawa. Lakini pia kama ni Mungu alikubali awe hivyo, hatuna budi tunamwachia hivyo na kila kitu kuwa hivyo, lakini tunaamini kabisa hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua na Mwenyezi Mungu yupo. Na pia kabisa nimeona hawa wawili watatu wote walio hapa, tumeongea kiutaratibu, tumesema tuketi chini tuweze kuzungumza because unajua furaha yangu ni kuona vile tunaweza kusolve issues na mambo yao vizuri, si ni kweli? So ndio hivyo tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa fresh barida. So kwaje?
Niko poa.
Odhiambo kwaje?
Niko salama.
Kwa salama. Kwaje?
Niko poa.
Judy kwaje?
Niko poa.
Jayden, how are you Jayden?
Ako poa.
Ako poa.
Eh, ako poa.
Ako poa kabisa.
Eh.
Wow, that's interesting. Kama ako sawa, that's what matters most. Na Odhiambo, kuna kitu ambacho umesema tumeketi chini tuweze kuongea. Na pia for today I don't want any drama please. Nataka tuweze kuongea kiutaratibu, tuweze kujua the way we will solve the issue ambayo iko mbele yetu na tuweze kupata suluhisho, si ndio? That's what matters most as a man. Na you are supposed to be the head of these people. Na tafadhali usiwe kama unaonyesha picha mbaya na sio vizuri because unajua ni vizuri kwanza. Acha niulize huyu. Okay, huyu ni mpenzi wako?
Mimi huyo si mpenzi wangu. Mimi pia ni tenant hapo.
Mbona ongea na wasiwasi hivyo sana?
Siongei na wasiwasi, ni venye nimekuja kwa amani, venye umesema tukuje tusikizane. Mimi ni tenant hapo. Sasa nimekuja kwa amani. Yeah.
Kwani tenant nikushangaa, kwani tenant ni wangapi?
Mbona unashtuka hivyo? Hata wewe?
Ah, mimi ni kushangaa tu.
Unashangaa nini sasa?
Nimeshangaa yeye ni tenant. Yeah.
Sasa mbona unashangaa ni tenant na wewe mwenyewe unajua ni tenant?
Okay, mimi sijui kama yeye ni tenant, niliambiwa ni yeye aliuziwa nyumba, so nimeshangaa. Yeah, nimeshangaa.
Mbona mnafanya kitu na kwa so complicated, madam? So who is the tenant kati yenu wawili? Ama you use a different term, maybe yeye hajaelewa. Tenant ni nini?
Mimi ni tenant na pia yeye ni tenant. Ni venye tu hataki kusema kwa nini yeye hataki kusema yeye ni tenant.
Hapa kuna mambo, ni sawa tu. Yeah.
Okay.
Bro, wacha nikwambie. Mimi leo sitaki drama mingi. Nimekaa usiku zote. Nikikaa maishani mwangu nikifikiria maneno. Mimi kama mimi ni mtu wa Mungu. Nimeona ni kama nimehuzunika sana, imekuwa ikinisumbua roho na sina peace at all mahali niko. Nasikianga tu, nasikia tu machozi yananitokea kila wakati.
So kabla hujafika level ya kabla hujaongea katikati ya hiyo, there's one thing I want you to clarify, si ndio?
Sasa leo
Sir, wait a minute, Odhiambo. I want you to clarify something kabla hujaongea mambo yote. Kati ya huyu na huyu, so who is the tenant na who is the owner of the house?
Wacha niongee. Na mimi nasema ukweli. Wanasema say the truth and the truth will set you free. Huwa wanasema hivyo. Leo wacha nikuwe wazi. Kwa kweli mimi napenda familia yangu. Na sipendi kukaa mbali na familia yangu. Hii nyumba unaona, Judy usishangae sana. Well, tulia tu nikwambie, niseme ukweli. All has happened and all will be solved. Mimi leo nakwambia huyu madam unaona hapo, nimekuwa nikidanganya ukweli, nikisema ni bibi yangu. Na huyu unaona huyu pia nimekuwa nikidanganya ni bibi wangu. Kuna sababu nilikuwa nasema hivyo. Sikuwa nataka issues na huyu madam before. Kuna vile alinikosea, alinikwaruza, iliniuma sana na ilikuwa uchungu kwangu. Sasa nilikuwa najua akikuja kwa hiyo nyumba yenye tulinuanga na yeye, najua atakuja kusumbua na commotion. Sasa ndio maana nilikuwa naleta hizi maishu zote. Hii nyumba kwanza, Judy tulia niongee.
Issue gani sasa surely?
Nimekuomba tu unipe nafasi niongee tafadhali. I know I love my family.
Sawa, ongea nakusikiza, nakusikiza.
Today we will solve everything and you'll know the truth. Mimi hii nyumba tulipurchase, tulinunua na wewe. Ukweli tulinunua hii nyumba ukweli. Bro, leo nakwambia ukweli, nyumba tulinunua na yeye. Pesa yote alikuwa ng'ambo, alikuwa ananitumia. Na nilikuwa nashughulikia kwa hii nyumba nikajenga, ikakuwa hivi. Enyewe maisha zilitokea Judy.
Kila kitu na nikakutrust.
Kwa hivyo ulinitrust wenyewe ukweli.
Ukweli nilikutrust.
Mimi hata mimi nakuona leo nakuomba unitulie tu niongee.
Sawa.
Hii nyumba niliuzia mtu. Na mwenye nilimuuzia hiyo nyumba ako hapa. Ni vile hawezi sema tu ukweli. Ni huyu.
Uliuza nyumba na huku niambia umeuza nyumba.
Ni huyu ndiye alinimuuzia madam. Huyu madam ndiye nilimuuzia nyumba.
Sasa utauzaje nyumba yetu na uniambii?
Na huyu alikuwa tenant. Wacha leo nikwambie ukweli. Nilikuwa naogopa vile ungenifikia.
Na si huyu tena amesema ni tenant.
Si ndio nakwambia ukweli, wewe yeye anajiongeleza tu.
Amesema ukweli. Hata mimi wacha nirudi tu nyuma.
Ni ukweli tulikuwa tunawekelea vitu mingi.
Juu sasa sikuwa naelewa kamera imefika aje. Unajua huwezi jieleza tu. Huwezi ambia mtu tu siri zako.
Lakini si nyumba ni kama ni unajua ulinunua.
Mimi ndo nilinunua kutoka kwake.
Alikwambia nyumba ni ya nani ukinunua?
Bro, Judy,
Unajua ninanunua juu kwa nyumba ni yake.
Title deed ulimuuliza kama ako na bibi? Cause mimi ni bibi yake.
Mimi hapo sijajua, lakini najua kenye nimekuja leo kuongelelea ni kuleta amani, tulete amani. Na mimi kama
Title deed ulipewa?
bro, Judy tulieni sasa.
title deed nilipewa na iko na jina yake.
Hebu tulieni sasa.
Title deed iko na jina yake.
Bro, leo sitaki maneno mingi. Judy, mimi
Kama witness wake mi venye naweza sema huyu akipewa title deed ilikuwa imeandikwa jina ya huyu. Hakuna mahali ilikuwa imeandikwa jina yako madam.
Ya, hakuna mahali ilikuwa imeandikwa bibi, hakuna mahali ilikuwa imeandikwa.
Hakuna. Hakuna. Na unajua
Na ni ukweli haiko imeandikwa bibi.
Nakwambia from the word go nilimtrustingi na nikamwambia kile kitu akinunua anaweza andika tu jina yake cause mi sikuwa na issue yote na yeye.
Ndio kwa maana nilinunua kwake. Nilipendezwa na hapo nikasema wacha
Muulize kama
Alikuwa
ninunue.
nilimuuliza eh.
ananitumianga tu pesa kila wakati.
Mimi nilikuwa na
Enyewe
So after kutumiwa pesa mkiwa Canada, hizo pesa alikuwa anakutumia kwa akaunti yako na mnafanya kila kitu mna nini?
ndio nilijenga, nikajenga nyumba, nikanunua vitu zenye zilikuwa kwa hiyo plot. Hiyo plot nikauzia huyo. Sasa mimi leo, mimi naomba tu niseme tu ukweli. Mimi kama mwanaume nasikia uchungu sana. Enyewe ukweli huu ni mtoto wangu, siwezi danganya, tulizaa na yeye. Mimi mtoto nikiangalia hata nasikia kulia. Mwanaume hajailia lakini nasikia kulia kwa ndani mwangu walai mbele ya Mungu. Bro, sijui nitafanya aje. Judy, naomba unisamee mahali nilikosea.
Sasa hiyo umekubali mtoto ni wewe.
Nimekubali mtoto ni wangu. Nimekubali walai nilikukosea. Nyumba yenyewe ulinitumia do.
Sema tena nilikucheza.
Saa hii ilibidi wala je nikwambie ukweli. Si tumeshaongea maisha mingi zote. Naomba utulie tu ukweli. Unisamee mahali nilikosea. Najua nimekosa maneno mingi. Hata Mungu mwenye ako mbinguni walai anisamee.
Msamee, msamee tafadhali, msamee.
Anasema ukirudi kwake. Anasema kwa Biblia ukirudi kwake na kuomba msamaha, Mungu atakusamee.
Hadi Omondi sijawahi ona machozi yake. Leo namuona akilia.
Relax.
Msamee, msamee.
Eh? Na zote zitakuwa sawa.
Samehe tu. Mtoto ni wenyu.
Judy yenyewe nyumba niliuza, mimi nikabaki hivyo, pesa yenye nilikuwa nayo, pesa yenye tulia, pesa yenye
Kulingana venye
Usilie,
We are sorry, we are
kuangaliana.
tulia, pesa yenye
usilie mam. Leo
sorry, we are sorry.
nilikuwa nayo.
hatujakuja hapa ulie.
Relax. Relax nani.
Tulia, tulia.
Hatujakuja hapa ulie, usilie.
Mimi sikuwa na hiyo tabia ya usherati ya ukahaba ya kuwa na mabibi wengi.
Pole, usilie. Usilie mam.
Mimi nilikuwa nakutarajia wewe ndio bibi yangu Judy.
Mi sili na imagine venye Nifanya nimetoka huko kote nikuje tusuluhishe maneno ya mtoto
Nakuomba unisamee kama bibi yangu.
We are sorry,
wetu.
Na ndio
we are
Unisamee kama bibi yangu.
maana
sorry.
Sasa unasema
tumekuja hapa sisi wote.
Unisamee,
sasa
Ndio maana
unisamee.
umekubali ni wako.
madam.
Mimi sasa nikikwambia ukweli nimenunua kuna boma kuna nyumba nimenunua mahali na nimejenga tayari.
Hiyo mambo yote mpaka hatuna mahali pa kuishi. Hatuna hata mahali pa kuishi.
Kuna nyumba unanunua mahali?
Tulia.
Kuna mahali nimenunua bro, nimenunua nyumba mahali na nitampeleka
Tunasikia anakujali
Kuna mtu
kama nitakuja
bado.
anatudharau juu ya huyu mtoto.
huko ndio.
Wacha ukapelekwe huko,
Tafadhali mimi nakuomba mbele ya Mungu.
Relax.
tulia, wacha
Bado anakujali, si
Najua nilikosea,
ukapelekwe huko.
unaona?
tafadhali akiwalai mbele ya Mungu nakuomba tu nisamee mbele ya Mungu.
Msamehe.
Msamehe.
Najua nilikosea, najua hata mimi ni mtoto wangu. Naomba tu mnisamee tafadhali bro. Haki mnisaidie kuomba msamaha haki walai. Haki mimi naomba mtoto wangu nimekubali. Tafadhali nimekubali haki walai. Haki nimekubali kumpeleka hata usi. Tutajaribu kutafuta mbinu yote ili atibike kama itawezekana. Na nimekubali kusimama na wewe kwa kila wakati. Tafadhali Judy, usilie tafadhali. Mimi ndio niko na uchungu.
Msikize.
Imenisumbua maishani mwangu walai mbele ya Mungu.
Bwana yako na hawezi kudanganya.
Tafadhali bro unisaidie walai.
Why did you decide kuwaruka kwanza from the
There was a certain issues ilikuwa inanisumbua akili. Singeweza kumdanganya vile maneno inaendelea. Sababu vile niliuza nyumba, nilijua atakuja kunikasirikia. Hiyo ndio maana nilikuwa issue hapo hivyo.
So you are saying ulinunua nyumba at a different place.
Nyumba nimenunua mahali, nimejenga mahali.
So hiyo nyumba mnajua mahali?
Nikaenda mahali.
Na pia na hiyo nyumba tunajua, na pia sisi ni venye walikuja walitushtua.
Nyumba nilinunua mahali. Niliwa nikanunua.
Sasa si tukashindwa venye tutareact.
Lakini mbona uze nyumba
Lakini tunaomba
Ilikuwa tu gameplay.
yetu?
msamaha.
Mbona
Hapana, ilikuwa tu
Tunaomba
uze nyumba
sasa
msamaha.
yetu?
ningefanya aje?
Tunaomba msamaha.
Kuna maisha ilitokea vile mlikuwa mnaniona walai.
Samehe. Tusamehe tu madam. Tunaomba msamaha.
Nilikuja nikakwaruza na maneno mingi. Shida ilinitokea.
Acha tuombe msamaha kwa niaba yake.
Unajua ndio mtu ajifunge ajenge nyumba.
Hakuna vile mahali ningeendea. Sababu mimi pia nilikuwa nimefika
Tunajua mam, hiyo yote tunajua.
Unapelekwa huko.
bro, ilifika mahali nilikuwa nampigia simu sababu she was all everything.
Hiyo yote tunajua mam.
Alikuwa ananisupport walai. Alikuwa ananitumia. Ikafika mahali sasa hata yeye anitumii pesa.
So nikuulize, alikuwa anakutumia, nataka nikuulize vizuri.
Ikabidi nikanunua nyumba,
Si wewe ulitoroka Canada? I want you to be very genuine from the word go. Si mlikuwa mnaishi naye Canada, after mtoto kufika level ya kuwa mgonjwa kiasi hicho, wewe ukatoroka kule.
tulikuwa tunaishi na yeye. Ilifika mahali
So why did you decide to run away? Na yeye mwenyewe akituma pesa. Just imagine anatengeneza pesa, wewe unatengeneza.
Mtoto ningemtumia pesa aje ama nilikuwa nashughulikia mtoto?
kwa hiyo yote nimeshakubali.
Si nilikwambia Canada hakuna mali sijazunguka juu ya huyu mtoto.
Acha tusiongelee hiyo yote kenye imetulete hapa.
Nimeshakubali nimekosea. Mimi nimeshakubali nimekosea.
Tunakuja kuomba msamaha sisi wote.
Wallahi nimesema
Hakuna pesa ningekutumia cause
Tunajua
naomba
wewe mwenyewe
tumefanya
mnisamee.
uliniacha peke yangu, uliniacha
Naomba tu nisamee haki my
Msamehe.
peke yangu kaniacha na huyu mtoto.
babe. You are my baby, you are my baby haki, you are my sweetheart only please.
Just imagine mkiwa na yeye, mkiishi naye.
Hiyo yote, acha hiyo yote iwekwe nyuma tu please.
There's no place I can go to. Let us now live together.
Wacha iwekwe nyuma.
Hata watu wananicheka kwa kanisa. Eh? Watu wanaongea mambo mingi, please.
Wacha iishe mam. Usikuwe mtu wa
Msamehe.
Wacha hata tunaenda mbele ya pastor tukae pamoja.
kushikia watu. Iishe.
Tuongee na yeye na tusuluhishe mambo, tuishi tutulie. Tuishi kama bibi na bwana.
Mtoto ni wetu sisi wote.
Eh? Tafadhali nakuomba tu nisamee.
Na wanadamu ndo wanakosana.
Hata sisi ni wanawake kama wewe.
Mimi nakuomba please,
Wanadamu ndo wanakosana na
Na
forgive me. I'm
wanadamu ndo
binadamu lazima
not a selfish person.
wanasameheana.
aki msamehe.
Msamehe, msamehe.
Wacha tuishi pamoja tu kama vile tulikuwa tunaishi tukianza. Nilikuwa nakupenda kama mpenzi wangu wa roho moja.
Najua hata mimi nilikuwa nakupenda.
Hakuna mwingine kama wewe ningependa walai. Tayari hata mtoto wangu huyu ni kijana wangu. Aki, please. God forsake. Najua atamsaidia please. Tulia tu. Mungu atamsaidia maishani mwake. Mimi naomba tu ninyenyekee.
Sawa tu. Kama ataenda kutuonyesha mahali tunaweza kaa, atupeleke tu tuone.
Ni hivyo tu, nyumba nitaonyesha. Nyumba nitaonyesha.
Na mbona usiwachukulie kwa ile nyumba ambayo mlijenga pamoja, hiyo nyumba kubwa ambayo alinionyesha kwa picha?
Hiyo nyumba tayari nimeshauza tayari, nitafanya aje?
The house ambayo uliuza ni hii ambayo niliona hawa akiishi.
Si ndio niliuza?
Hiyo ingine ambayo ulisema iko, hii nyumba ambayo mlijenga pamoja.
Si ndio hiyo nyumba nimekubali tayari, nimeshakubali nitakupeleka.
Nyumbani ya nyumbani, mbona uliambia kazini yako nisiingie? Mbona umeweka kazini yako ndio wanaishi huko?
Hizo zote nitakupeleka. Ya nyumbani utaenda. Ya hii town pia utaenda, nitakupeleka.
Na ingine ambayo umenunua iko bado.
Kuna ingine yenye nimenunua. Kuna hii moja nimenunua, kuna hii moja yenye tuliuza, yenye tulijenga na yeye, niliuzia huyu. Lakini nikajenga ingine kando Nairobi hapa.
Na pesa zote zenye tulikuwa tumeweka.
I was surviving with. There was no way I could survive.
So nikuulize, do you have the money ama umetumia pesa zote?
Kuna pesa zingine niko nazo kidogo yenye tutajaribu kusaidia na huyu mtoto. Ilibaki nayo.
Sawa.
Please bear with me.
Sawa, hakuna shida.
Uko sawa na hiyo?
Kaa tu kwa
Sawa.
Eh?
Niko sawa.
be at my feet please.
Hadi wewe unajua unampenda.
Na unisamehe tafadhali. I love
Unampenda bado mtoto?
Tulia. Si ndio?
you all.
Sawa.
I love you all.
Mfikishe mtoto hapo, mmemfikisha, sio rahisi.
Tafadhali. Unisamehe tu na
Tunaelewa hata sisi ni wanawake kama wewe. Na Judy, ningependa nikuombe msamaha kwa ile yote nimekufanyia.
tafadhali.
Judy, unisamehe pia. Yeah, unisamehe tu.
Mimi naomba tu.
Hadi mimi naomba msamaha.
Hatukufanya tukipenda, tulikuwa tunafanya hivyo ndio tukupime imani yako.
Tutatafuta suluhisho.
Unaona?
Tutatembea kila mahali tutafuta suluhisho vile tunaweza saidia huyu mtoto.
Tulikuwa tunakupima imani yako.
Hakuna shida. Mimi kama mtoto wangu atashughulikiwa, niko na amani.
Hata kama ni Mungu, kama Mungu atamsaidia, atatuonyesha hata daktari, hata kama anikuonyesha mahali tunamtibu, atatuonyesha.
Atashughulikiwa kabisa madam.
He will show us direction, ataturevealia.
Mimi mtoto wangu tu ndio nataka ashughulikiwe, hata sina haja na kitu yoyote.
Hata sisi
Ni hivyo tu please.
Atapona.
tumekuja hapa juu ya
Kwa
Sina haja hata na
huyo
imani
kitu yoyote,
mtoto.
atapona.
ni mtoto
Hata sisi
Tafadhali,
wangu tu.
tumekuja juu ya huyo mtoto, unaona?
mimi naomba hivyo tu.
Atapona kwa imani.
Hata si tuliangalia tukaona yenyewe kenye tumekufanyia hatujafanya poa.
Mimi wallahi mimi nawapenda unisamehe tu tafadhali.
Msamehe tu, si unaona?
Msamehe.
Please God forgive me.
Sawa.
God forgive me please. I've wronged.
Msamehe.
Nimewakosea haki. Mungu nisamehe tafadhali.
Sawa.
Mungu tusamee, najua nimesema uongo mbele yako. Wewe ndio Mungu mkuu. Baba utusamee tafadhali, please. I beg you. Mungu tuonyeshe hata upone mtoto wetu tafadhali. Hakuna vitu naweza sema.
Mko na mtoto smart sana by the way. Mko na mtoto smart.
Relax. Relax.
Mshikane tu ndio huyu mtoto aweze kupona.
Lakini nimewakosea tafadhali, Judy mnisamee.
Mko na mtoto smart.
Nimekusamehe.
Umemsamehe?
Samehe.
Thank you. Thank you.
Umemsamehe?
Yeah.
Eh?
Hi Jaden.
Thank you.
Hi
Nimsamehe.
Jaden.
Jaden.
Thank you Lord.
Hi.
Asante sana. Nimekushukuru. Haki nimekupokea tena kama bibi wangu. Sitawahi kukosea tena. Watoto wetu tutashughulikia. Tutamshughulikia.
Sawa.
Mungu atamsaidia.
Amen.
Bro, nimekushukuru kwa kusimama na sisi kwa hii safari. Umejaribu kututatua na kutuongelesha. At least God will bless you too.
Well, thank you. Mimi sina mengi, kama mmesameana na mmesema everything fine.
Mungu awabariki.
Mimi sina shida na mmesema watoto. The only thing I'll show what I'll do, ndawapeleka.
Wanafanana
Anafanana baba yake.
na wanafanana sana.
So the only thing I'll do, yeah, nitawapeleka ile sehemu ambayo at least umesema umenunua nyumba, uliuza ile ukaenda ukanunua nyumba different, utawaonyesha angalau pia yeye asione
Hii ni familia moja.
At least akuwe nini?
mpweke, roho yake iridhike, si ndio?
Nitakupeleka. Sweetie, nitakupeleka walai, sawa?
For now,
Sawa.
Sorry for
moyo wako imetulia sasa?
Nimetulia.
all.
Wow, that's very interesting. For now sina maneno mengi ya kusema kwa kweli. For now what I'll say is bye bye till next time. Tutazidi kufuatilia na tuone hiyo nyumba angalau pia sisi turidhike, tufurahie. Kwa kweli I'm very happy for the man because he has really apologized and I'm very happy for that, na nimeshukuru sana, amefurahi. Hata Jaden mwenyewe I'm very sure atafurahia sana.
Asante sana.
For
Thank you for
Amefurahia,
now, bye bye.
forgiving me.
amefurahia.
Asante sana.
Yeah, till next time.
Ndio, Jaden?
Thank you bro so much.
Thank you.
That's the way we are supposed to do things.
Mungu akubariki.
Sio tabia ya kukataa kataa vitu bro kusema.
Ah, nimeshukuru hata wewe bana.
Yeah, sure. That's very nice. So for now, bye bye till next time.
Huh? You are a man. Thank you.
Thank you so much.